Deputy Director, Youth Programs Office of the President.
Ndio hivyo.
As in Siaya County Office of the President.
Uh-uh. Office of the President, sorry.
We'll get to that later. Walter, unakumbuka nini kuhusiana na Moi sasa hivi?
Yes sir. Wacha nikwambie kile namkumbuka Moi ni punctuality.
Time.
Time. Jamaa, wacha nikwambie, alikuwa anasema kama ni saa 5 atakuwa anapita KU saa 4 na 55 ashafika Githurai.
Anakam.
Anakaa na unasikia harufu na unasikia power kwa
Kwa umbali.
Okay, harufu ni ipi hiyo?
umbali. Ndio hiyo sasa.
Yaani kuna hiyo humph.
Yes. Alafu kuna kitu kingine by the way, ule ni msee alikuwa by lunch time, kama ni lunch time sisi wote tulikuwa tunategea news. My friend alikuwa na fire na hire at lunch time. Period.
News zinakuwa
Sasa anashiba.
Unasikiza ifuatayo ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temo. Alafu sasa unajua kuko na background vile Young ameweka ilikuwa
Silent.
silence.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
hivi sasa ni saa 7 kamili. Alafu kila mtu ananyamaza. Rais Daniel Toroitich Arap Moi amemwachisha kazi mara moja waziri wa mifugo. Unasikia huyo jamaa alikuwa ameenda kuinspect mifugo Kajiado na Land Rover.
Ya serikali.
Hiyo habari na inasomwa kwa redio, driver anapiga brakes. Shuka.
Anarudi.
Ameweka redio kwa gari, anashuka.
Hakuna vile ungefutwa kazi na uko bado ofisi ya serikali ama gari ya serikali.
Si kama sasa hivi ati wewe unaenda mahakamani, oh sijui
Ilikuwa power. Ilikuwa
Oh.
nini nini nini.
freedom of my friend. That's the end of the story.
Kama ufanyi
Mara moja unasikia?
kazi unaenda home.
Alafu alikuwa anafika mahali kama ako kwa mikutano, my friend. Nasikia watu wanasema hebu Driki simama.
Tricky anasimama.
Kutoka leo wewe ni governor ya Nairobi na kazi inaendelea. By the way, story imeisha.
Nimeacha kuwa MCA.
Sasa kutoka leo wacha kuita MCA Tricky,
Governor.
Governor.
Governor Tricky.
Hapo sawa.
Unasikia? That is called being in control.
That was power.
Okay.
My friend, wakati huu bado ungeokota do kwa barabara, sijui ilikuwa hao, lakini
Hizo story ni myths bro, ama ni ukweli?
ungeokota pesa kwa barabara. Strange enough, yani kulikuwa na do. Sasa hata ilifika point, yani unajua ile sovereignty ya country. Huyo jamaa alikuwa anafika mahali anasema he is the president and period. Nothing else. Habari inaanza na yeye na inamaliza na yeye.
Naam.
Newspaper inaandika yeye na inamaliza na yeye. And na mimi ukiniuliza mimi, Africa tuna need that kind of leadership. Kwa sababu tuko na opinion mob sana, hata saa hii MCA ndio hawa akina MCA Tricky.
Why? Why? Naam.
Hawawezi tengeneza road ya 1 kilometer because tunataka public participation, tunataka opinion ya kila mtu, tunataka to discuss. My friend, Moi alikuwa anasema kutoka leo nataka hii barabara itengenezwe.
Ndio katiba inasema
By the way, kesho naona macontractor.
wamefika na kazi inachukua muda mchache inaisha.
Hey! Hey! Hey!
Right about now tunahadaiwa.
We've lost a legend, my friend.
Right about now tunahadaiwa tu.
Unasikia?
See?
So sio hivyo, kuna tofauti ya vile vile watu wako na leadership different.
Naam.
Hii ni vile tu unasema kulingana na vile nilikuwa namuona Moi. Alikuwa anapenda watoi. Watoi tulikuwa tunakunywa maziwa. Mimi nilikuwa nikianza shule nilikuwa naenda shule sio ati juu tunataka kusoma. Kuna maziwa.
Ulikuwa unapiga paketi ngapi?
Kuna maziwa ya Nyayo.
Ulikuwa unapiga paketi ngapi wewe?
Packet kila mtu unapewa moja. By that time kila mtu alikuwa equal na watu wana share.
Aha. Not kama sasa hivi yani.
Hakuna ubinafsi. Unasikia?
Kulikuwa na uzalendo wakati ule yani.
Kwa hivyo wacha tuseme hii story mnashinda mnasema democracy. Tuseme hiyo ni upuzi kwa opinion yangu.
Naam.
Mzee Moi ali perfect the art of leading the country. Period. He's the president, he's the president, my friend. Yeah, hatuna 3 presidents or 4.
Kwisha maneno.
He's the president, period. Hiyo ndio ilikuwa style yake. So democracy na hiyo ndio inafanya mnasumbua president wangu, mnasumbua President Uhuru Kenyatta, nini na opinion na nini na nini, and you're not allowing him to be president. Akifanya kitu oh ni mbaya nini nini nini. Why don't you just allow President Uhuru Kenyatta to be president, period? Mngoje tamu yake iishe.
Hey.
Walter Mongare, Walter Mongare.
Hapo sawa.
Ndio hivyo.
Itakuwa tunarudi
Nyambane.